BIN K TV.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa BIN K TV, tunakutana tena kwa ajili ya mastori kibao. Kama kawaida yangu mimi kukuletea stori za wajasiriamali. Unachotakiwa ni kusubscribe, kucomment, kushare ili kuwa wa kwanza katika channel yako. Naitwa Shu. Mambo vipi dada?
Safi, habari yako?
Nzuri. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Happy.
Hongera, una jina zuri.
Asante.
Unafanya biashara ya karanga.
Yeah.
Biashara yako inachukua mtaji wa shilingi ngapi?
Mtaji ambao ninaanza nao ni 50,000.
50,000. Sawa. Na karanga zako unazinunulia wapi?
Nanunulia sokoni Lozana.
Lozana. Unanunua shilingi ngapi ngapi?
Karanga zinatofautiana. Karanga super inauzwa shilingi 3,500. Karanga ya kawaida inauzwa shilingi 3,000.
Aha, kwa hiyo unanunua karanga super.
Ya, mimi nanunua karanga super 3,500.
Na ukija kuzitengeneza, tueleweshe unatengenezaje mpaka kufika hapa?
Oh, chakula chochote kile bwana kina maandalizi. Hakuna chakula kisichokuwa na maandalizi.
Ni kweli.
Ya, naandaa kama inavyotakiwa kuandaliwa, naandaa baadaye nakamisha naleta.
Lakini tunaona wamama wengi wakifanya biashara hizi za karanga, msingi wao yaani ni 10,000 ndio imezidi sana, ambao tunaona wanaweka kwenye sahani, lakini kwako imekuwa pesa nyingi sana. Alafu pia naona meza haijajaa.
BIN K TV.
Haujanijibu swali langu.
Rudia.
Tunaona wamama wengi ambao wanafanya biashara hizi za karanga, wale ambao wanaweka kwenye ungo, sinia, wanauza 200 200. Biashara yani msingi wao mkubwa sana ni 10,000, yani hapo ndo wamezidisha, lakini kwako imekuwa tofauti, imekuwa 50,000. Pia naona msingi wako pia ni mkubwa. Kwako hii ipoje kwako?
Msingi wangu ni mkubwa. Hapana, unajua kila kitu ni maandalizi. Una kitu kama umeshakipangia malengo, unaweza ukakusanya ile pesa ikafika pale kiwango ambacho unahitaji. Kwamba nikiwa na pesa ya kiasi fulani kama 50,000, sasa nikanunua labda kilo fulani kadhaa. Sasa kuna mwingine labda ana shilingi 10,000, hawezi sasa 10,000 ataizalishaje? Inabidi sasa akanunue nani karanga yote labda kilo 2 au kilo 1 ili aanze angalau hata akiweka ile ile kuzunguka. Sasa kama mimi labda nilikuwa nafanya kazi, labda nikaacha, nilikuwa nafanya kazi kwa mtu dukani nikaacha. Kwa hiyo kwa maana ile pesa yangu ile moja kwa moja nilipelekea kwenye biashara ambayo nianzie na biashara kiasi gani? 50,000 kwanza nianzie.
Lakini faida yake inakuwa ni shilingi ngapi?
Faida ipo. Hamna biashara isiyokuwa na faida.
Unaendesha maisha yako kupitia karanga?
Yeah.
Umejenga?
Na kiwanja.
Umenunua kutokana na pesa ipi? Ya kazi au ya karanga?
Ya karanga.
Hongera.
Asante.
Karanga zako una supply kwenye maduka au unauza hapa hapa?
Hapana, si supply kwenye maduka, nauza hapa hapa.
Sawa, changamoto yako kubwa sana ni ipi?
Changamoto ninayopitia, changamoto ipo. Changamoto kwa wateja, yaani changamoto ni short ipo.
Kwa wateja hapo ndo nataka unizungumzie.
Kuna wateja wengine watakuja wanasema, mbona karanga kidogo unafunga? Wengine mbona karanga bei kubwa? Sasa inabidi wengine umueleweshe, ataondoka, uongee kwa lugha naye nzuri ili ana kesho tena arudi.
Na wale wanakuja wanakwambia nikopeshe hela kesho, kwako inakuwaje?
Hiyo nayo pia ni changamoto. Sasa unakuta ni mteja wako ni wa siku zote ananunua, ila siku amefika anakwambia pesa hana. Huwezi ukamnyima, mwambie tu chukua.
Na anakulipa vizuri.
Atakupitishia kesho.
Sawa.
Lazima uweke uaminifu kama atapitisha.
Unawaambiaje wamama ambao wanataka kufanya biashara lakini wanahofia misingi au wanahofia kufanya biashara kwa sababu kutokana na hali ngumu sasa hivi wanaweza kaanza biashara alafu mwisho wa siku asipate chochote? Wewe kama wewe unawaambiaje?
Mimi nawashauri wasikate tamaa, kila kitu kina malengo, mtangulize Mungu.
BIN K TV.
Bwana, kama ulivyomsikia dada Happy amefafanua kuhusu biashara yake ya karanga. Sina cha ziada zaidi ya kusubscribe, kucomment, kushare ili kwa kwanza kupata habari zetu zinavyokuja hivi punde. Naitwa Shu, nyuma ya kamera amekaa Masunda.
BIN K TV.